Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe. Azam TV, burudani kwa wote. Je, Mati amekufa au ipoje? Hapana, hapa kuna concept behind. Inawezekana Mati amekufa au yu hai. Kwa namna Manyanya anaweweseka kuhusu Mati, si shaka, kwa sababu unapounganisha nafsi kuwa mwili mmoja kabla na baada ya ndoa au hata kutokuwepo kwa ndoa, siku zote nafsi hupewa taarifa, na bila kuvunja agano utaweweseka sana mpaka pale ambapo utaingia kwenye ndoa, na usipovunja hayo maagano inawezekana mmeo au mkeo akaja kukupiga ukaota manundu. Back to the concept, unataka kuniambia kwamba tukio zima la Mati ni ndoto au ipoje? Mbona akili na dance? Well, hiyo ni concept ya kwanza. Then concept ya pili, kwa namna Cindy anampa maraha Amani, hapa moyo na chachu ya ibada kwa upande wa Amani, sina hakika kama itakuwepo ama moyo utakuwepo. And sijui kama unakumbuka kwenye analysis iliyopita nilikujuza namna Amani anaenda kupewa ulimwengu mpya. Concept ya tatu, Mr. Sharubu za Paka aka Jordan kaenda kuweka mambo sawa na ajuza wake. Je, anaweza kuyamaliza? Na itakuwaje kuhusu huyo mchepuko wake mpya ambaye tumemuona wanasema kwamba na long time kwenye mahusiano? Wow, ubongo utanoleka hapo mbele, just relax. Concept ya nne, hali ambayo anaipitia Chapombe kwa sasa, kuna uwezekano mkubwa akafika mpaka kwa house ya Amani, na tatizo sio Amani, ila Cindy ipo kwenye wakati mgumu sana. Kama Amani ataingiwa na roho ya huruma kwa Chapombe kama mwanaume mwenzake itakuwaje? Sijui kama waona mambo ilivyokuwa konki. Perfect. Kabla tusonge kwa deep analysis, ni kujuza kuhusu video hii. Hii ni Kibox Media na Timof, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timo nipo hapa, twende kazi. Vai kasikia namna Manyanya anaweweseka, hilo sio tatizo, ila tatizo ni pale ambapo Manyanya bado anaonekana ana chembechembe za Mati kwa damu yake, halafu inakuja kama ndoto mbaya ambayo inahitaji msaidizi wake. Najua Vai kwa sasa hana nguvu za maamuzi, hivyo Manyanya yupo kwa wakati mgumu na mzuri pia wa kufanya maamuzi ya busara hata kama yupo kwa mahusiano ama kwenye ndoa yake. Na kwa namna hii hapo liwake jua lizame. Usiku huu lazima Manyanya aondoke kwa spidi ya kilomita 120 kwa saa kwenda kwa Mati kumpatia msaada kama jinsi ambavyo ndoto inamuongoza. Labda itokee mkewe Vai hataki Manyanya aende kwa Mati, basi ugomvi unaweza kuibuka as ni usiku. But nafikiri Mati anaweza kupona Kama akikimbizwa hospitali ama kwenye kituo cha afya chochote, ila kama amefanya jaribio la kujiondoa uhai kwa mara ya kwanza, basi atafanya kwa mara nyingi zaidi mpaka afanikiwe kujiua. Yaani kwa mfano, kama umezoea kula wali na kuku wa kienyeji na unaona mtamu sana, basi siku ukila na kuku wa kisasa utajua tu hapana, nataka kula kuku wa kienyeji. Hivyo wazo la kujua maarifa yake yapo kwa akili ya Mati. Mati na Manyanya ni lazima waoane. Mimi nipo hapa. Then Cindy amemkaba Amani, hakuna kwenda popote zaidi ya kupatana walale mpaka kuna kucha. Hii ni hatari kwa mambo mawili. Moja, Amani anaweza kusahau moyo wa ibada na kumwona Mungu kwa namna atakavyodekezwa na Cindy. Pili, kama Chapombe katika pitapita zake akafika hapo na Amani akagongewa mlango na kufungua, basi Cindy yupo kwa hali mbaya zaidi. Na hii inategemeana na mambo mawili. Moja, namna Chapombe ataomba nafasi ya kumpata Cindy, ingawa Cindy atakuwa ndani mwa Amani. Pili, huzuni ambayo Amani atakuwa nayo baada ya kuona Chapombe anateseka tu, au akaruhusiwa kwenda kwa kiongozi wa kanisa na Cindy akabaki, basi mlango unaweza kugongwa ikiwa Cindy yupo ndani asifungue kwa sababu anaifahamu sauti ya mume wake ambaye wameachana. Halafu baadaye Amani anarudi anamkuta Chapombe mlangoni, ni patamu hapo. Muda huo Mr. Sharubu za Paka aka Jordan ameomba nafasi ya kwenda kuzungumza na ajuza wake ili wayamalize. Sasa kama akiambiwa asirudi tena atakubali, na kama akikataliwa ataishiji? Na kibaya zaidi, huyu ni ajuza namba 1, bado kuna yule ajuza namba 2, ni patamu hapo. Anyway, tukija kwenye mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Moja, namna Chapombe anateseka inauma sana, ila tatizo linabaki kuwa la kwake Cindy kwa sababu Chapombe alimchosha na tabia zake kwa namna ya mgandisho akashindwa kustahimili maumivu. Je, akirudi kwa Chapombe, Chapombe huyu ataacha pombe kweli na kubadilisha mtindo wa maisha na kuwa mtu mzuri? Pili, kwa jinsi ambavyo Mati amekutwa, sina hakika kama ni mzima kwa muda uliopika mpaka kumpelekea chakula. RIP Mati, tulikupenda kwa movie, bye. Ah we, nafsi inakataa Mati ni mzima. We, Mati amka, Manyanya is coming very soon. Hakika nimeumizwa sana na hili. Then muda huo wageni waalikwa wanamchodo kwa sebule. Tena huu ni unafiki mkubwa sana, koma. Tatu, tabia ya Mr. Sharubu za Paka ipo siku kitamramba. Hatujamsahau yule mwanafunzi, utafia kwa maabusu we Sharubu za Paka. Nne, kitendo cha Cindy kumkaba Amani mpaka kwa masuala ya Mungu kinaashiria namna vijana wa ovyo wanageuza kivuli cha maombi kuwa kambi ya zinaa. Hakika roho huanza kutafuna mdogo mdogo kama hivi. Jifunze kitu kutoka kwa Amani, mazoea hayapo kabisa. Mungu akigeuka utaona vumbi zito sana. Finally, kwa mtazamo wako, Matt amekufa au ni mzima? Na unamshauri nini Chapombe, maana makosa ni ya kwake? Je, aendelee kuteseka au kimrambe maamuzi yatakuja hapo mbele? Nijuze mtazamo wako kwa Vai, kwa jinsi ambavyo anamtazama Manyanya anaashiria kitu gani? Timothy nipo hapa, umejifunza nini na kwa nini katika analysis ya leo kuna mambo ambayo yamekutouch kwa namna ya kipekee? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia ya Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit comment yako ili ikae vizuri, la sivyo kama itakuwa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, Filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, Play Store au Apple Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.